Wa West TV.
Baada ya dakika 90 za mchezo wa Fountain Gate na Simba Sports kutoka sare ya goli 1-1, ishu kubwa ni goli ambalo Ladack Chasambi alijifunga na kuinyima Simba Sports alama tatu muhimu ili arejee katika kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Mengi yamesemwa, matusi yametukanwa, madongo yametupwa kwa Ladack Juma Chasambi, lakini Ahmed Ally naye amekuja na jambo, amekuja na neno, amekuja na maoni yake juu ya Ladack Chasambi kuinyima alama tatu Simba Sports, juu ya Ladack Chasambi kujifunga goli katika mchezo huo dhidi ya Fountain Gate, na ilikuwa dakika za jioni na kuifanya Simba kushindwa kurejesha goli na kupata alama tatu muhimu. Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano wa Simba Sports, anasema rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira. Ingekuwa kimaumbile tungesema umebalehe hii leo. Matusi, kejeli na dhihaka zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako. Yasikukatishe tamaa na wala yasikuvunje moyo. Karibu ukubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yaliwanyima kombe la dunia. Kosa hili linakuongezea ukomavu. Ndugu zangu wanasimba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea, na tukumbuke kabla ya kujifunga aliisaidia timu kupata goli. Hivi sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Tukasirike lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamehe na tuanze kumtia moyo. Kipindi hiki anatuhitaji zaidi sisi familia yake kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kuipigania Simba yetu. Tunapatia pamoja, tunakosea pamoja, tunajisahihisha pamoja na tunasonga mbele pamoja. Bana, hayo ni maneno ya Ahmed Ally kwa Ladack Chasambi kwa wapenzi na mashabiki wa Simba ambao wamemattack, yani wamemvamia Ladack Chasambi mara tu baada ya Ladack kuikosesha Simba alama tatu kwa goli la kujifunga. Tuandikie maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea mara tu baada ya mchezo wa Simba kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Fountain Gate, Ladack akitengeneza goli kwa Ateba, lakini Ladack huyo huyo akitengeneza goli kwa upande wa Fountain Gate kwa kujifunga. Je, unafikiri Simba hii itarejea msimu huu katika kutoa ubingwa au Young African ataendelea kuwa bingwa wa mara ya 4 mfululizo? Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Asante.